أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. معاشر المسلمين، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia tumekutana siku ya leo baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku ya Ijumaa, tukumbushane yale ambayo yajulikana kuwa ni mema na tukatazane yale yajulikanayo kuwa ni maovu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu kabla hatujazungumza chochote, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ajalie makaburi yao yawe mabustani katika mabustani ya pepo. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wenye dhiki awaondolee dhiki zao, na sisi tulioko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ikifika wakati wetu wa kuondoka. Ndugu zangu watukufu Waislamu, Ramadhani imekuja na imekwenda, imekuja na kheri zake na imeondoka na kheri zake. Imekuja na kheri Vya usiku. Lakini pia Ramadhani ilikuja na kheri za watu kusikitikiana, kuhurumiana na kusaidiana. Leo tukiwa tuko katika Ijumaa ya kwanza baada ya kuondokewa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eid imekuja, alhamdulillah, kila mmoja amesherehekea kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu alimwafikia, lakini mwisho wa siku na Eid nayo pia imeondoka. Leo ndugu zangu, tumerudi katika yale maisha yetu ya kawaida, maisha ya siku zote tuliyokuwa tukiyaishi. Mmoja katika watungaji mashairi aliandika akasema, ma fil hayati baqaun, ma fil hayati thubut, nabni albuyuta wa hatman tanharu tilka albuyut, tamutu kullu albaraya subhana man la yamut. Asema ma fil hayati baqaun, katika haya maisha hakuna kubakia. Ma fil hayati thubut, katika haya maisha hakuna kuthubutu, hakuna kubakia, kwa sababu kila kitu kitaondoka. Mwanadamu ataondoka, zama pia vile vile zitaondoka. Ma fil hayati thubutun, katika maisha hakuna kinachothubutu ikawa siku zote kiko kwenye hali moja, ni lazima kibadilike badilike. Nabnil buyuta, twajenga majumba. Wa hatman tanharu tilka albuyut, twajenga majumba mazuri twaishi, lakini hufika wakati majumba yale yale yakavunjika. Tamutu kulla albaraya, binadamu sote tutakufa. Subhana man la yamut. Utakatifu wa mawi, utakatifu wa maovu ni wa Mwenyezi Mungu ambaye peke yake hafi wala habadiliki. Kwa ndugu zangu, haya ndiyo maisha. Na ikiwa Mwenyezi Mungu atatupa umri, tutaiona Ramadhani ya mwaka 1444 ikiwa umri uko. Ikiwa umri uko, tutaiona Ramadhani ya mwaka 1445, 1446. Ramadhani yaja ikiondoka, Ramadhani yaingia ikitoka. Lao utahisabu Ramadhani ambazo zimetupitia katika maisha, utaona ni Ramadhani nyingi zimekuja tukazifunga. Suali ndugu zangu, ni nani katika hizi Ramadhani au katika Ramadhani ya juzi, ni nani ambaye amekubaliwa, ni nani ambaye amekataliwa? Sayyiduna Ali ibn Abi Talib alikuwa akizungumza akisema, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa akiwaambia watu, man minna manil maqbulu minna fanuhanni'ahu wa manil mahrumu minna fanu'azzihi. Manil maqbulu minna fanuhanni'uhu, ni nani katika sisi ambaye amekubaliwa ibada zake tumpe pongezi? Nani katika sisi ambaye ana hakika 100% kuwa saumu zake ikiwa ni siku 29, ikiwa ni 30, ni nani ana hakika zimekubaliwa, ili sote hapa msikitini tumpe pongezi, tumwambie pongezi, congratulations kwamba saumu zako zimekubaliwa. Na wamanil mahrumu minna fanuazzihi, na nani katika sisi ambaye ibada zake zilikataliwa, ili tumpe pole, tumwambie a'dhama Allahu ajrak wa ahsana azaak. Hii ndugu zangu itabakia ni siri ya Mwenyezi Mungu, na twamuomba Mwenyezi Mungu awe amezipokea ibada zetu. Lakini ndugu zangu, ukweli wa mambo utabakia pale pale, ya kuwa si kila mmoja aliyefunga Mwenyezi Mungu ameipokea somo yake. Na hatulisemi hili kuwa twavunjana moyo, wala hatulisemi kuwa labda twaregeshana nyuma, lakini twazungumza ndivyo alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Yawezekana ni mimi ninayezungumza na nyinyi hazikukubaliwa, namuomba Mwenyezi Mungu azikubali. Yawezekana ni mmoja katika nyinyi pengine haikukubaliwa, twamuomba Mwenyezi Mungu azikubali. Yawezekana ni mtu ambaye yuko nje ya hapa hazikukubaliwa zake, twamuomba Mwenyezi Mungu azikubali. Ni nani katika sisi aliyekubaliwa tumpe pongezi? Ni nani aliyekataliwa tumpe pole kwa kukataliwa ibada kama hii? Sasa hapa ndugu zangu, wanazuoni Mwenyezi Mungu awarahamu, wametuwekea baadhi ya mambo, wasema ili mwanadamu ajue kuwa saumu yake imekubaliwa, kuna baadhi ya mambo ni muhimu ayaangalie baada ya Ramadhani. Zamani atakapojiona mambo yale ameshikamana nayo, hiyo ni ishara ya kuwa Ramadhani yake na ibada yake imekubaliwa. Leo ndugu zangu watukufu Waislamu, baadhi yetu baada ya kumalizika Ramadhani twahisi ni kama tushapata pasipoti ya kuingia peponi. Baadhi ya watu leo wakienda hija, musimu wa haji utaanza sasa hivi. Kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu atawapa nguvu watakwenda haji. Kuna watu wajihisi wakishakwenda kuiona Al-Kaaba, wakiitufu Al-Kaaba mara 7, wakienda sa'i baina Safa wal Marwa, wakienda katika jamarati wakitupa mawe, wakishakunyoa vipara, wakivaa zile nguo nyeupe ihramu, wakipanda ndege wakirudi huku. Kuna baadhi wachukulia wao washarudi wametwahirika, wamekubaliwa. Si kila anayekwenda hija huwa amekubaliwa, kama ambavyo si kila aliyefunga Ramadhani huwa amekubaliwa. Ingawaje matarajio yetu na matumaini yetu ni Mwenyezi Mungu atupokee inshallah. Miongoni mwa mambo walioyataja ulama ya ishara ya kuwa mtu amefaulu katika ibada yoyote aliyoifanya, iwe ibada ile ni saumu au ni ibada nyingine, miongoni mwa alama wanasema ni adamu rujui ila dhambi ba'da tauba, ni kutoyarejelea makosa ambayo mtu alikuwa akiyafanya kabla hajaifanya kheri ile aliyoifanya. Kuna baadhi ya watu kabla ya Ramadhani walikuwa wana makosa makosa yao, ilipoingia Ramadhani wakajiepusha na yale makosa. Kuna baadhi ya watu kabla ya Ramadhani, ndugu zangu, walikuwa ni watu wameweka vimada. Kuna watu kabla ya Ramadhani, ikifika Ramadhani ndio kila mtu njoo tuozeshe, njoo tuozeshe. Kabla ya hapo watu wamewekana tu ndani ya nyumba, waishi, watu wazaa, hawana habari yoyote. Mbali na madhambi mengine, wanazuoni wasema ili mwanadamu ajue kuwa ibada yake imekubaliwa ni kutoyarejelea makosa yale yale aliyoyafanya kabla ya Ramadhani, ni kutoyarejelea makosa yale yale aliyoyafanya kabla ya hija, ni kutoyarejelea makosa yale yale aliyoyafanya kabla ya kheri yoyote ambayo umeifanya. Ikiwa ndugu zangu una madhambi uliyaacha katika mwezi wa Ramadhani, leo wahisi kuwa Ramadhani imemalizika, sasa umepata kibali cha kurudi katika madhambi yale uliyoyaacha katika Ramadhani, basi ulama wasema hata kama Ramadhani umeifunga siku zote, umeswali tarawehi siku zote, ulikuwa ukilia, wasema hiyo ni ishara ya kuwa Ramadhani yako haikukubaliwa. Kwa sababu ndugu zangu, sharti za kukubaliwa toba ni tatu. Ili mwanadamu atubie na toba yake ikubaliwe, wanasema sharti zake ni tatu. Sharti ya kwanza ni kujuta katika yale uliyokuwa ukiyafanya.
Sharti ya pili ni kujitoa katika yale madhambi uliyokuwa ukiyafanya, usiyafanye tena. Sharti ya tatu ni utie nia, ukate kwa moyo kuwa mimi sitoyarejelea tena haya madhambi. Inapotokea mtu ameacha madhambi akatubia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha baada ya Ramadhani akarudi katika nafsi ya makosa yale yale, hii ni ishara ya kuwa Ramadhani yake ilikuwa ni habaa manthura, haikumsaidia chochote, kwa sababu haikumsafisha wala haikumweka mbali na madhambi. Hili ndugu zangu lisimpelekee mmoja wetu akasema basi kama ni hivi mimi sina faida ya kutubia. Tubia. Al-Imam Al-Ghazali katika Minhajul Abidin katika mlango wa toba alikuwa akizungumza mtu ambaye yuwatubia huku akirejelea, watubia ukirejelea, asema si vizuri, ni kama sampuli ya kumteza shere Mwenyezi Mungu, lakini usiache kutubia, tubia hivyo hivyo, kwa sababu asema yawezekana dakika zako za mwisho za kuondoka duniani ikaafiki kile kipindi ambacho umetubia. Umetubia kabla hujalirejelea kosa ukaondoka duniani, ikawa mwisho wako wewe na Mwenyezi Mungu umetubia kwa makosa uliyoyafanya. Hii ndugu zangu ni alama ya kwanza. Miongoni mwa alama walizozitaja ulama, ishara ya kuwa Ramadhani ya mtu imekubaliwa au haikukubaliwa, wanasema ni alkhawfu walwajalu walkhawfu min adami qabuli al-amal, ni mtu kuwa na uoga kwamba amali zangu hazitokubaliwa. Zamani ndugu zangu, watu wema wakifanya kheri, baada ya kheri ile walikuwa wakiwa na wasiwasi, je, kheri hizi zimekubaliwa au hazikukubaliwa? Leo ndugu zangu, sisi tukimaliza kufanya kheri huwa tumekata moja kwa moja kuwa zimekubaliwa. Na ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zilipoteremshwa zile aya katika Suratul Mu'minun, Mtume akamsomea Mama Aisha. Miongoni mwa hizo aya Mwenyezi Mungu asema, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un, wale ambao hutoa walichopewa na Mwenyezi Mungu. Yu'tuna ma atau, Mwenyezi Mungu amewapa wakatoa, lakini wakati wanatoa wa qulubuhum wajila, na huku nyoyo zao zina wasiwasi kwamba watarejea kwa Mwenyezi Mungu. Mama Aisha akawa ajiuliza maswali, mtu Mwenyezi Mungu amempa yuwafanya kheri, yuwatoa la huku, lakini wakati ule yuwatoa na huku anauoga. Haya mambo huwa namna gani? Wewe wafanya kheri na huku na uoga katika kheri ile. Mama Aisha akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ahuwa alladhi yusalli wa yasumu wa yatasaddaqu wa Allah? Amwambia Mtume, je, ni yule ambaye yuwafunga, yuwatoa sadaka, yuwaswali hali ya kuwa yuwamwogopa Mwenyezi Mungu? Aya hii yamzungumza yeye. Mtume akamwambia, Mama Aisha alimuuliza Mtume, ahuwa alladhi yazni wa yakdhibu wa yakhafu Allah? Je, hii aya yamzungumza mtu ambaye yuwazini, yuwazungumza urongo na huku amwogopa Mwenyezi Mungu? Mtume akamwambia la. Akamwambia huwa alladhi yusalli wa yasumu wa yatasaddaqu wa yakhafu an la yutaqabbala minhu, ni yule ambaye kwamba huwa akimaliza kuswali baada ya kupiga salamu alaikum salamu alaikum, ana wasiwasi, hii swala niliyoiswali Mwenyezi Mungu ameipokea au hakuipokea. Hii aya wazungumza wao, yawazungumza watu ambao Ramadhani ikimalizika, wakati watu washerehekea ni Idi, watu wana wasiwasi, wengine watakuwa na machozi. Je, ibada zangu Mwenyezi Mungu amezipokea hakuzipokea? Watu ambao kwamba wakitoa sadaka wamemuona mtu ni mhitaji, wakimnyoshea mkono, kisha huketi wakaanza kujiuliza maswali, je, Mwenyezi Mungu ameipokea sadaka yangu hakuipokea? Mtume amwambia Mama Aisha, hawa ndio waliozungumzwa na hii aya, Walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila. Mbele ya aya imekuja ulaika yusari'una fil khairat hum laha sabiqun. Hao ni watu ambao washindana katika mambo ya kheri, wafanya haraka kwenda katika mambo ya kheri na washindana katika mambo ya kheri. Kwa hivyo ndugu zangu, ada ya salafu na salih, Al-Imam Al-Ghazali katika Minhajul Abidin mujallad wa 3 azungumza asema, Al-Imam Al-Hasan Al-Basri siku moja yuwatembea, na ilikuwa ni baada ya mwezi wa Ramadhani, akawakuta watu washerehekea, watu wafurahika, watu wa kila mmoja ana raha kiasi chake kwamba tumemaliza Ramadhani, tumeingia katika siku za Eid. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri akawauliza yale maneno ya Sayyidina Ali, awaambie ni nani katika nyinyi leo ana furaha kuwa Mwenyezi Mungu ashamkubalia amali mpaka watu ikawa na furaha namna hii? Ishara ya kuwa wema waliotangulia ikimalizika ibada huwa wana wasiwasi, wana hofu kwamba Mwenyezi Mungu hakuzikubali amali zao. Miongoni mwa mambo ulamai walioyataja wasema ni kathratu dua min qabuli al-amal. Mwanadamu baada ya kumalizika ibada akithirisha kuomba dua, Mwenyezi Mungu awe ameipokea ibada. Ndugu zangu, waweza ukafanya amali mzuri na tabani ikawa ni mzuri, lakini usitosheke kufanya amali mzuri, fuatisha baada ya amali mzuri, fuatisha kumuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, umenipa taufiki, nimeifanya amali hii na kuomba ipokee ya Rabbi. Na tuna mfano mzuri kwa Nabii Ibrahim na Nabii Ismail. Hawa ni mitume alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu alipomwamrisha Nabii Ibrahim akaijengea Al-Kaaba, yeye na mtoto wake Nabii Ismail wakaijenga Al-Kaaba. Wakati wakianza kujenga, na kujenga Al-Kaaba ni kitu kitukufu. Kuijenga Al-Kaaba, Nabii Ibrahim na Nabii Ismail wamefuata amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini soma katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu asema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wakati wakijenga ile Al-Kaaba, pamoja na kuwa kile kitendo ni kitukufu, lakini huku wajenga, huku wote wawili wamuomba Mwenyezi Mungu, rabbana taqabbal minna, ewe Mola, hili tunalolifanya likubalie, innaka antas samiul alim. Na sisi ndugu zangu, baada ya kufanya ibada tuinue mikono tumwombe Mwenyezi Mungu, rabbana taqabbal minna. Ibada tuliyofanya ni nzuri, lakini tuombe dua. Nabii Ibrahim amejenga Al-Kaaba, kitendo cha kuijenga Al-Kaaba ni jambo zuri, lakini hakutosheka kuwa maadamu nimeijenga Al-Kaaba Mwenyezi Mungu ashanipokea. Baada ya kuijenga Al-Kaaba alikisindikiza kile kitendo, alikisindikiza na dua. Ni dua gani aliyokisindikiza nayo? Ni rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tutaswali hivi sasa baada ya muda mchache. Baada ya kumaliza kuswali, hata kama tuna haraka, kile kitendo cha swala kisindikize na rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Rabbi, hii swala niliyoswali ikubali. Wajuaje kwamba umeswali swala haikubaliwa? Katika Sahihu Muslim kuna hadithi Bwana Mtume asema sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mwanadamu akiswali swala yake ikawa mzuri, khushu'i ikawa iko ndani yake, akatimiza rukui, akatimiza sajda, Mtume asema akipiga salamu kuna malaika ile swala huibeba wakaiangatisha mpaka mbinguni. Wakati malaika wameibeba ile swala, ile swala yamwambia huyu aliyeswali, yamwambia hafidhaka Allahu kama hafidhtani, Mwenyezi Mungu na wewe atakuchunga kama ulivyonichunga mimi. Ile swala itapelekwa mpaka kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ataamrisha ile Tu haraka haraka ili amalize. Mtume Muhammad yasema wakati ile swala yapandishwa, ile swala huwa yamwambia yule bwana, dayyaka Allahu kama dayyatani, kama ulivyonidharau na Mwenyezi Mungu atakudharau hivyo hivyo. Ikipelekwa Mwenyezi Mungu yuaikataa hii swala, akiikataa Mtume asema fatulaffu kama yulaffu thawbul khaliq, ile swala hukunjwa kunjwa kama namna linavyokunjwa kunjwa nguo tambara. Fatudrabu biha wajhuhu, kisha yule bwana aliyeswali akapigwa nayo usoni mwake. Kipindi ambacho mtu amepiga salamu ametoka, aona kwamba swala yake imekubaliwa sana, kumbe swala imekunjwa kunjwa, amepigwa nayo katika uso. Basi tukimaliza ndugu zangu, pamoja na kwamba tuna haraka na kila mmoja yuakimbilia mambo ya maisha huko nje, lakini tukimaliza angalau zile swala tumfuate Nabii Ibrahim, tuzisindikize, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Miongoni mwa mambo wanaoyataja ulama kudhihirisha ya kuwa ibada ya mtu imekubaliwa, na sisi tumetoka katika saumu juzi, kudhihirisha ya kuwa saumu ya mja imekubaliwa ni istisgharu al-amali wa adamu al-ujbi wal-ghururi bihi. Amal ione kuwa ni ndogo, ona kuwa amali hii haistahiki, yatakikana niongeze zaidi ya hivi. Usifanye amal kisha ukaona ni kama Mwenyezi Mungu umemfanyia kitu kikubwa, itakuwa ni makosa. Amali yoyote, Ramadhani imemalizika, kuna baadhi alhamdulillah Mwenyezi Mungu amewafikia wamemaliza Qur'ani khitma moja, kuna waliomaliza khitma tatu, kuna waliomaliza zaidi ya hivyo. Maliza hata khitma 100. Swali tarawehe siku zote, qiyamul layli katika kumi la mwisho na i'tikafu, tujalie umesimama zote. Tujalie Mwenyezi Mungu amekupa uwezo, umesaidia maskini mbalimbali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, umesaidia senta za mayatima mbalimbali katika mwezi wa Ramadhani. Kile ulichokifanya usikione kuwa ni kitu kikubwa umemfanyia Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu kikubwa, bali kwa Mwenyezi Mungu ametupa vitu vikubwa. Kwa hivyo swala yako kwa Mwenyezi Mungu ni ndogo, saumu yako kwa Mwenyezi Mungu ni ndogo. Na ndio Al-Imam Al-Hasan Al-Basri alipoifasiri ile aya Mwenyezi Mungu anayosema wala tamnun tastakthir katika Suratul Mudaththir, wala tamnun tastakthir. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri ameifasiri hivi, asema Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, usifanye kheri kisha kheri ile ukaona kuwa umemfanyia wema mkubwa Mwenyezi Mungu. Usifanye hivyo. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa taufiki ukaswali, usione ile swala uliyoswali umemfanyia kheri Mwenyezi Mungu ambayo alikuwa hajawahi kufanyiwa. Na lau si wewe kuswali swala hiyo, basi Mwenyezi Mungu asingelipata mja ambaye ataswali swala kama yako. La, kwa Mwenyezi Mungu mambo hayaendi hivyo. Na ndiyo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Siku moja ambia masahaba, lan yadkhula ahadun minkum aljannata bi'amalihi, hakuna hata mmoja katika nyinyi atakayeingia peponi kwa sababu ameswali sana. Hakuna atakayeingia peponi kwa sababu amefunga sana. Hakuna atakayeingia peponi kwa sababu. Mtume ambia hakuna atakayeingia peponi kwa kuwa eti amefanya amali nyingi, hakuna. Masahaba wakamuuliza Mtume, wala anta ya Rasulullah, hata wewe pia hutoingia peponi kwa amali zako? Mtume akamwambia, wala ana, hata mimi, illa an yataghammadani Allahu birahmati, illa Mwenyezi Mungu anifinike na rehema zake, anambie niingie peponi kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Na sote tukiingia peponi inshallah tutaingia.
Mwenyezi Mungu hajakuitisha shilingi, hajakuitisha ndururu, wapumua bure na kuzitoa, wapeleka na kuregesha, hataki chochote kwako, yuwataka umwabudu. Kisha baada ya ibada hizi uende ukaone swala zako, saumu zako, waona ni kitu kikubwa umemfanyia Mwenyezi Mungu, mpaka waketi wajiuliza, hivi Mungu hana shukrani? Swala zote zile nimeswali? La, kwa Mwenyezi Mungu hakwende hivyo. Na ndio ile hadithi iliyothubutu kwamba Mtume Muhammad yasema sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama ataletwa mja katika waja wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huyo mja amefanya ibada miaka 500. Kila ibada ameifanya kwa miaka 500. Aletwe mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amuulize, katika miaka niliyokupa umefanya? Na wewe Mwenyezi Mungu, nimeswali, nimefanya kadha, miaka 500 niko katika ibada. Mwenyezi Mungu amwambie nenda peponi kwa rehema zangu. Mja amwambia Mwenyezi Mungu, la ya Rabbi, miaka 500 mimi nafanya ibada, vipi nitaingia peponi kwa rehema zako? Mwenyezi Mungu amwambie, wacha tuhesabu ibada na neema nilizokupa. Ibada zote zipotee katika neema moja tu ya Mwenyezi Mungu. Ikiangaliwa neema ya jicho, Mwenyezi Mungu ankupa macho haya waonea, zikachukuliwa ibada zote zikatiwa, kukaonekana kuwa swala zote na ibada zote zimepotea kwenye neema ya macho. Bado neema ya masikio, bado neema ya ubongo, bado neema ya pua, bado neema tumbi nzima za Mwenyezi Mungu alizotupa, tuzijuazo na tusizozijua. Baada ya kuhesabiwa, Mwenyezi Mungu amwambie sasa nenda motoni kwa uadilifu wangu, nenda motoni. Mja amwambie Mwenyezi Mungu, la ya Rabbi, nataka nende peponi kwa rehema zako, sina ibada za kunifanya niende peponi, niruhusu niende peponi kwa rehema zako. Mwenyezi Mungu amwambie mpelekeni peponi kwa rehema zangu. Hawa ni watu walipata umri wa miaka 500. Sisi wa miaka 54, 55, 60, 70, mpaka tukifika 80 haujulikani ni mzima ni mgonjwa. Ni ibada gani ambayo utaifanya uione kuwa Mwenyezi Mungu umemfanyia ibada kubwa hajawahi kufanywa na mtu mwingine kama wewe? Tusimameni katika mlango wa Mwenyezi Mungu tukiziona ibada zetu kuwa ni ndogo. Tusimameni katika ataba ya Mwenyezi Mungu, katika kizingiti cha Mwenyezi Mungu, tukiona ya kuwa tulioyafanya mwezi wa Ramadhani na nje ya mwezi wa Ramadhani, twaona ya kuwa ni kitu, ni aibu, yani hatujafanya kwa Mwenyezi Mungu haki ya kumfanyia. Hivi ndugu zangu, ndivyo ulamai walivyotuambia. Lakini pia kumalizia ndugu zangu, katika mambo ulamai waliotuambia kuthibitisha ya kuwa ibada zetu zimekubaliwa, kheri hufuta kheri kama ambavyo madhambi hufuta madhambi. Ikiwa leo ndugu zangu tumemaliza Ramadhani na wajihisi kuwa bado una moyo wa kufanya kheri, una moyo wa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, hiyo ni ishara ya kuwa zile kheri za Ramadhani zimekubaliwa, ndizo ambazo kwamba za na watu waliepuka madhambi kwa sababu ya Ramadhani. Ramadhani ishaondoka. Lakini ikiwa tuliepuka madhambi kwa sababu ya Allah, basi Mwenyezi Mungu yuko, haondoki. Tamutu kullu albaraya subhana man la yamut. Sote tutakufa, Mwenyezi Mungu peke yake hatakufa. Kwa hivyo ikiwa twayafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hizi kheri twazifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tujue kwamba Mwenyezi Mungu yule ambaye tulikuwa tukimfanyia katika Ramadhani, huyo huyo Mwenyezi Mungu yuko baada ya Ramadhani.